Na ili biashara uweze kufanikiwa unatakiwa uende kwa waganga. Kwa hiyo ikabidi wanipe ramani, nikatoka nikaenda kwa waganga. Maagano makubwa, maana niliteseka, nilikuwa nazunguka hapa hapa. Waganga wa kawaida ilikuwa inashindikana, ikabidi niende kwenye maagano ambayo ni makubwa, wanaita ngende huko. Basi ikabidi niende kule. Maagano kule anakutemea mate, ni maagano hayo pia, afu anakukabidhi ilizi, afu anakupa kitu ukatamke.
Matonya huyu mwanamuziki?
Matonya huyu huyu.
Ehe.
Lakini kabla sijafika katikati nikakutana na simba. Sasa simba walivyokuwa pale njiani hawataki kupita, kumbe ni wao wenyewe wamekasirika, yani ni mwadharau. Jioni yake tena mtu anakuja usiku kwenye ndoto, bwana, mimi Yesu Kristo nataka unitumikie na mimi ndo nitaiponya miguu. Ah, mimi sijui. Akarudia siku ya tatu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Jina naitwa Sara, nafanya kazi Deluxe duka la nguo. Nimetumia sabuni za Nifo Herbal Soap. Ni sabuni nzuri sana kwa ngozi, hasa kwa wadada ambao wana rashes, wana makovu yale ambao unakuta amepasua chunusi, amepasua nini usoni, inaacha nini alama. Kwa hiyo kama una rashes ni vizuri ukatumia hizi sabuni, ni nzuri sana. Mimi nimetumia hii sabuni ndio maana ngozi yangu imekuwa soft kama mnavyoiona. Napenda kuwashauri hata wadada ambao uso wao umeharibika, wanawaza watumie sabuni gani, watumie nini ili ngozi zao zikae sawa. Watumie hii Nifo Herbal Soap, ni sabuni nzuri, zinaondoa rashes na vipele ambavyo ni sugu, na kama una mba usoni inasaidia. Karibuni.
Mtazamaji wa Nitetee Sauti ya Mnyonge, huku kunaitwa Chanika, ni kilomita zaidi ya 50 nadhani kutoka mjini kwa haraka haraka, lakini tumekuja kumuona msanii ambaye anaitwa Victor almaarufu Emex. Yeye aliimba wimbo wake mmoja ambaye tutakwenda kumsikia ndani tutakapoongea naye. Basi ongozana na crew nzima tukiwa tunaingia kumuona mgonjwa huyu, lakini namshukuru sana kakangu Bavon ambaye yeye ndo amesababisha tukaweza kumfikia mgonjwa huyu ambaye yuko ndani. Ni msanii ambaye anafahamika kabisa, lakini mwisho wa siku amekuwa ni wa kutambaa, hawezi kutembea, hawezi chochote. Amekuwa yeye ni wa kukaa ndani masaa yote. Lakini ninamshukuru Mungu, nimeingia hapa ndani, nilitegemea nitakuta ni mtu ambaye amesikitika sana, ni mtu ambaye analia sana, lakini nimemkuta ana matumaini, ana furaha, ameshika Biblia, pembeni kuna kitabu pale cha tenzi za rohoni. Kwa hiyo siku zote tunaambiwa linapokuja jaribu, mtegemee Mungu, atakuonyesha njia ya kutokea.
Nakushukuru sana Dada Flora, namshukuru sana rafiki yangu DJ Bavon kwa kusikia wito wangu, kwa kunikumbuka ndugu yenu, nashukuru. Kuna watu wengi nimefanya nao kazi, wasanii wengi wa Bongo Flava nimefanya nao kazi, lakini hawajanikumbuka. Lakini nawashukuru nyinyi kwa kukubali wito wangu kuja kuangalia majukumu ambayo nilikuwa nayo ninapita wakati nipo jangwani. Nimehangaika sana, nimepita mikoa mingi, nikafika Dar es Salaam, nikaingia katika utafutaji. Baada ya kuingia kwenye utafutaji, nikaingia kwenye swala la biashara.
Biashara nikaanza kupambana katika biashara, lakini biashara hazikufanikiwa, ila kuna marafiki ambao niliokutana nao wakaniambia, bwana, ili biashara uweze kufanikiwa unatakiwa uende kwa waganga. Kwa hiyo ikabidi wanipe ramani, nikatoka nikaenda kwa waganga. Maagano makubwa, maana niliteseka, nilikuwa nazunguka hapa hapa, waganga wa kawaida ilikuwa inashindikana, ikabidi niende kwenye maagano ambayo ni makubwa, wanaita ngende huko. Kwa hiyo nilivyoenda kule nikachukua uchawi, nikarudi huku nilikuwa nauza kuku watano kwenye biashara, ilikuwa hawatoki. Lakini baada kurudi nikafikia mpaka kuku 70 wanaisha kwa siku moja.
Hebu kidogo Emex. Unasema kwamba ulienda kwa waganga baada ya kuacha mziki au bado ulikuwa kwenye mziki?
Yani hapo kabla sijaanza mziki, yani kabla nilikuwa nafanya mziki wa kawaida, lakini nilivyoingia kwenye mziki mkubwa sasa nikawa nashiriki, yani kwamba nataka mziki nivuke, lakini nataka na biashara isonge mbele. Kwa hiyo nikaenda kwa waganga kushirikisha vitu vyote viwili hivyo. Kwa hiyo nilivyokwenda kule nikapata maagano makubwa, nikapewa. Nikaahidiwa, nikaahidi bwana kuhusu mziki, nikaahidiwa kuhusu biashara unaenda kufanikiwa.
Habari zenu ndugu wapendwa, kwa wale Waislamu wenzangu, wasalamu alaikum. Kwa majina naitwa Minaa. Unga huu ni mzuri na unatumiwa na watu wote, kwa wakubwa mpaka watoto. Nikizungumzia uji huu, nazungumzia mambo mengi. Kwa mfano, labda huu uji unaongeza kinga mwilini. Uji huu akitumia mtoto mdogo unamfanya anachangamka na unamfanya anakuwa na afya njema. Kwa mtoto wa kiume au mwanaume nazungumzia, umuongezea mbegu za kiume na kumfanya mwili wake kuwa imara zaidi. Kwa wanawake kama sisi, unga huu kama una tatizo la hedhi, labda mzunguko wako wa hedhi unaenda vibaya, unga huu urekebisha mzunguko wako wa hedhi na kuwa mzunguko mzuri na kurudi katika hali yake ya kawaida. Na washauri mtumie unga huu. Kwa mimi Minaa, katika mwezi huu wa Ramadhani ninatumia unga huu Nifo Miracle uji. Ni uji ambao ninautumia hapa nyumbani nikiwa na wanangu, pia wanatumia uji huu pamoja na familia yangu. Ni uji ambao hutupa afya bora na kutufanya tuwe na afya njema na utuongezea kinga mwilini.
Nikaahidiwa, nikaahidi bwana kuhusu mziki, nikaahidiwa kuhusu biashara unaenda kufanikiwa. Kwa hiyo nilikuwa nauza kuku watano, walikuwa hawaishi, wanaoza kwa siku, kuku watano hawaishi.
Kwa siku wanakuwa wamepikwa.
Wamewewa kukaanga wale hawaishi. Lakini nilivyoenda nilivyorudi kule kuku 70 wanaisha kwa siku moja. Kwa hiyo
Ni wapi ambapo ulienda?
Ngende, sehemu moja inaitwa Liwale, ipo Ngende, mkoa wa Lindi, Liwale huko.
Ni mkoa gani? Nani alikupeleka?
Kuna kijana mmoja alinielekeza, ila kashafariki na yeye alikosea masharti pia. Akawa amepondwa na ukuta na nyumba yake ashafariki.
Okay.
Kwa hiyo sasa nilivyorudi nikapambana katika maisha. Sasa kumbe maagano kama unavyojua. Nikachukua nikawa napambana, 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 napambana. Sasa katika biashara kuna ushindani. Sasa ushindani ukazidi, nikashangaa napata ukaanza mguu wa kulia mwaka 2007. Ukatoka mguu ukavimba, nikapambana vinavyoweza, ukakauka ukarudi. Ikaja 2010 ukatoka mguu wa kulia tena kidonda. Nikapambana ukakauka. Mwaka 2013 ndio unatoka mguu wa kushoto. Huo ndo ukavimba, nikafanya vyovyote nilivyohangaika, ikashindikana. Nikarudi kule kwenye maagano. Walivyoenda kule wakaangalia, akasema bwana, kuna watu wanataka kukuua, ila ngoja tupambane. Wakapambana na mguu wa kushoto huu, wakashindwa nani miezi 5. Nikarudi hapo.
Hebu nikurudishe kidogo nyuma Emex.
Ndio.
Kwenye hayo maagano natamani kujua huko kwenye maagano ulikuwa ukienda wanafanya fanya nini?
Maagano kule kwanza anapandisha yule mama, alafu anakutemea mate, ni maagano hayo pia, alafu anakukabidhi ilizi, alafu anakupa kitu ukatamke. Sasa anapokutemea mate vile, ile agano linaingia, linakaa ndani yako. Maagano yale ni mapepo ambayo yanaingia majini, yanakaa ndani, yanakuwa yanakutumikisha. Kwa hiyo sasa nilivyokuwa natumikishwa ile sasa sikujua kama baadaye itakuja kutokea madhara.
Du. Na alikupa masharti fulani?
Masharti ni mengi sana. Ni mwanamke uwe na mwanamke mmoja, wana mwanamke yoyote uwe na mke mmoja, au ukitamani mwanamke wa nje usimpe mkono hela mkononi, umtupie chini.
Usitembee na wanawake tofauti tofauti.
Ukimtupia chini, ukimpa mkononi, utajiri wote umemaliza. Kwa hiyo nilivyokuja nikayafuata ile maagano, ila kuna siku moja nilikosea, nikakutana na mtu wangu wa zamani, tukawa na yeye anajua kabisa mimi namtaka na nini. Sasa nikakosea, akaniomba, alikuwa anatoka Buguruni aende Ubungo. Sasa yeye alikuwa na 200. Kipindi hicho nauli ni 300. Kwa akaniambia nipe 100, nikatoa nikampa mkononi.
Sasa pale nilipompa mkononi pale ndio nikawa nimekosea. Basi nipo kazini kwangu nasikia simu ananiambia bwana huko nyoka wamejaa.
Sebuleni, chumbani, jikoni,
Kote sebleni, chumbani wote wameenea.
watoto.
Watoto nina mtoto mmoja, kwa hiyo walivyofika wakashtuka wakatoka nje.
Na mtoto aliona nyoka.
Aliona kila kitu akaona.
Bwana, ehe.
Nikawaambia bwana basi ondokeni, fungeni hiyo nyumba. Mimi nitarudi mwenyewe, nitakuja kupambana. Kwa hiyo nilivyorudi nikachukua mimi najua, nikachukua dawa zao zile walizonipa, maana kuna masharti unatakiwa utoke ndani. Yaani utoke ndani ufanye uhesabu hatua tatu, ugeuke jua linapochomozea, utamke maneno yao afu unapuliza, unageuka tena huku unasema unapuliza. Kwa hiyo nikapuliza, nikaona kama bado haitoshi, nikarudi nyoka wako pale pale. Kabidi ndio nisafiri niwafuate huko kwa walipo.
Kufunga mlango.
Nikafunga mlango, nikarudi nikaenda kule, nilivyoelezea akasema ni kweli ulikosea. Lakini kabla sijafika katikati nikakutana na simba. Sasa simba walivyokuwa pale njiani hawataki kupita, kumbe ni wao wenyewe wamekasirika, yani ni mwadharau.
Simba wangapi?
Simba wawili.
Ngoja kwanza, ulikuwa unaenda kwa miguu?
Kuna sehemu yani unafika Liwale pale, kuna sehemu panaitwa Mpiga Miti, yani unatoka Liwale kwenda kule ni Mpiga Miti. Kuna pori yani maili 25. Sasa ile pori kuna ni msitu mtipu. Sasa unaenda kwa bodaboda. Sasa nimechukua bodaboda pale, nafika njiani tunakutana na simba wamekaa njiani.
Bodaboda alifanya nini?
Bodaboda ikabidi asimame tusubirie hiyo simba watavotoka. Kwa aliwaona wote tumewaona.
Hakuogopa, yeye aliwaona.
Kabidi kama hapa na hapa hatua kama 10 hivi tukakaa mpaka hatua leo namna gani wakaingia polini. Walivyoingia polini na sisi tukawa tumepita. Kwa hiyo nilipofika kule wakasema bahati yako umefika salama, lakini ilibaki kidogo kwa vile hukuwa makini ungepotea.
Na ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi Vingunguti.
Ulikuwa umepanga nyumba.
Yaani nilikuwa nafanya biashara Vingunguti, lakini baada ya kufanikiwa ndo nikaja nikajenga hapa.
Kwa hiyo wakati unajenga hapa ulikuwa unafanya biashara.
Nafanya biashara Vingunguti na nafanya muziki.
Na wakati unafanya maagano ulikuwa Vingunguti.
Nikahamia. Nilikuwa Vingunguti.
Na hebu kidogo natamani kujua, wakati unamkabidhi yule dada hela na nyoka zikajaa ndani, ulikuwa Vingunguti?
Nilikuwa huku.
Ulikuwa hapa hapa.
Nilikuwa huku hapa ndani. Baada ya kujaa nyoka nikaja hapa nikakuta kweli nyoka wamejaa, nikamwambia mke wangu na mtoto wakaondoka, wakaenda zao nyumbani kwao. Mimi nikakaa tu hapa hapa nikakaa tu, ilikuwa maana nilifika saa 7 usiku. Kutoka Vingunguti mpaka hapa nimefika saa 7. Kwa hiyo saa 9 ikabidi niondoke, nipande gari niondoke, yani moja kwa moja.
Ngoja nikuulize. Mke wako alikuwa anajua habari za maagano?
Alikuwa anajua.
Okay,
Alikuwa anajua. Basi ikabidi niende kule. Nilivyoenda kule wakaniambia bwana umekosea, ilibaki kidogo tu tuwe tumemaliza kazi.
Ambayo ni kukua.
Yani kwamba ukikosea maagano umeenda nje ya mipaka yao. Kwa hiyo cha msingi wakabidi wabadilishe pale dawa, wakafanya mambo hayo. Nikamuuliza mke wangu vipi nyumbani, anasema nyoka wote wametoka.
Wako wamerudi nyumbani.
Nyoka wote wametoka. Kwa hiyo basi nikarudi nikaendelea na maisha yangu.
Utajiri wako ukaendelea vile.
Nikaendelea vile vile na utajiri wangu. Nikaendelea kupambana na maisha, nikasaidia watu sana.
Katika watu ambao uliwasaidia ni wangapi ambao nawakumbuka ambao sasa hivi wako juu?
Ni wengi tu nimewasaidia.
Akiwemo Bavon.
Kiwepo Bavon, Pablo, Matonya.
Matonya huyu mwanamuziki?
Matonya huyu huyu. Kuna mmoja anaitwa Bokatina.
Habari ndugu wa Tanzania, kwa majina naitwa Judith Julius, ni mama mwenye mtoto mmoja anayekwenda kwa jina la Ebeneza. Nimekuja hapa mtoto wangu akiwa anasumbuliwa na mapunye kichwani pamoja na usoni. Nikawa nimekuja kuchukua sabuni ya Nifo Herbal Soap. Nimeitumia ndani ya siku 4, nikawa nimepata matokeo yaliyo mazuri, mapunye yale yakakauka ya usoni na kichwani pia. Niliendelea hivyo kutumia hiyo sabuni mpaka sasa hivi, sio kwamba nimeacha, ninaitumia, naendelea kuitumia. Na mtoto wangu pia alikuwa amedhoofika, nikawa nimechukua kutokana na matangazo ambayo nilikuwa nikiyaona kwenye peji ya Flora Nitetee, nikaja nikachukua unga huu hapa, uji Miracle, nikaanza kutumia. Nilivyoanza kutumia, kiukweli matokeo niliyaona, naendelea kuyaona. Mtoto amekuwa mchangamfu sana. Ninawashauri Watanzania wenzangu muweze kutumia product za Nifo.
Katika watu ambao uliwasaidia ni wangapi ambao nawakumbuka ambao sasa hivi wako juu?
Ni wengi tu nimewasaidia.
Akiwemo Bavon.
Kiwepo Bavon, Pablo, Matonya.
Matonya huyu mwanamuziki?
Matonya huyu huyu. Kuna mmoja anaitwa Bokati naye. Nawasaidia wenzangu, lakini nikategemea kwamba kuna leo na kesho wanaweza kanikumbuka.
Nini ambacho ulikuja kukosea tena?
Nimekuja sijaja kukosea tena, ila nashangaa sikio nipo kazini kwangu nafanya biashara zangu, nikakuta mguu wa kushoto yani kama kijipu. Ulivyonikuta mguu wa kushoto, mwanzo nilikuwa natembea nafanya mziki Bongo Flava nafanya, naimba, kuna nyimbo yangu moja nilifanya inaimba ikawa nafanya vizuri, lakini tumeshibana.
Nyimbo gani?
Wengine walisema twendani, wengine wakasema haiwezekani. Maneno maneno pembeni semeni, sikio tumeziba. Maneno maneno pembeni semeni, ndoa nimefunga naye. Ndoa nimefunga naye. Naye tunapendana, mimi naye tumeshibana. Mimi naye tunapendana, mimi naye tumeshibana. Tuache mtuache, fitina zenu zote za bure. Mtuache mtuache, fitina zenu zote za bure.
Kichwa kijipu kilikuwa kidogo, lakini kadri ilivyokuwa inakwenda kijipu kikaanza kutanuka, kinapasuka, mara mguu unazidi kupasuka. Kila nikijitahidi basi niende hospitali nifanye dress, linabomoka, linabomoka. Ndio nikawa sina.
Kule kwenye maagano uliwasiliana nao?
Ndio nikaenda sasa. Jamani, mbona hivi mguu? Akaniambia bwana, kuna watu wamekuroga, wanakuonea wivu maisha. Kwa hiyo cha msingi
Ambao hao sasa walienda kwa mkubwa zaidi ule wa kwako.
Walienda kwa mkubwa zaidi, maana kuna maagano ya kuzimu.
Yani yale maagano yako na
Yaani yale ya kwangu mimi akawacha mtoto, kuna maagano ya kuzimu hayo, wakaenda wakanunua maagano yale ya bei pesa nyingi, tena ilinunuliwa kwa milioni 1.
ya kwako ilikuwa shilingi ngapi?
Mi bei rahisi tu, kama 300,000 400,000 hivi.
Shilingi ngapi? Ambapo ya kwao wao walienda kununulia hapa hapa nchini.
Hapa hapa nchini.
Tuendelee.
Wakanunua wakarusha. Sasa ilikuwa ni kurusha. Niko kazini kwangu nikasikia upepo kama upepo, lakini nikashangaa nikaanguka, wakanibeba watu. Kunibeba kuamka asubuhi ndo mguu wa kulia likawa limejaa. Kwa hiyo ikawa sina ujanja tena pale. Ikabidi sasa nilivyorudi namna gani, ikabidi niende nyumbani kwa mama
Wapi, Tabora ama Singida?
Singida. Hapo kabla sijaenda Singida nikawa hapa, mwanamke sasa akawa amenichoka, akawa ananitemea mate, anitaki mwanamke.
Yule mke wako akiwa na mtoto mmoja.
Mke wangu sasa. Hataki kugusa vidonda wala hataki kuviangalia. Kwa hiyo akawa anitaki huyu mwanamke, na mimi hapa yani hapo kazi nyumbani kwangu ananicheka. Kwa hiyo ikabidi sina, sikawa kosa msaada, na naoza tu nanuka nisafishe wala nini. Nikaona hapa mimi nakufa, nikamtupiga simu nyumbani, mama akatuma nauli, nikaenda nyumbani kijijini Singida.
Maagano kule ikawa imeshindikana.
Imeshindikana. Nikaenda nyumbani Singida, mama akapambana, familia yote ikapambana, ikaleta waganga kutoka Kigoma, kutoka Sumbawanga, kutoka huko Singida yenyewe, wakapambana kuweka dawa za kienyeji hapo. Kila design imewekwa hapo.
Hapo hela bado ipo.
Hapo pesa ndio nishapukutisha. Kwa hiyo cha msingi mama akasema hapa haiwezekani. Alafu ni bubu aongei. Akanambia bwana mwanangu, chukua hii pesa, tunauza maksai mmoja ng'ombe. Chukua hii pesa nenda kijijini mjini kakate miguu. Nikachukua, mama analia tu, nikaja huko mjini. Kuja huko mjini ndio nimezidiwa miguu imeoza imekuwa kijani. Cha msingi sasa hapa ni Amana. Tulipofika Amana madaktari wote wanasema hii nini? Wewe unakaa miguu mpaka inaoza. Lakini mimi najua kabisa ningeenda tu hospitali bila kupita pita, ilikuwa ndio safari.
Yaani ungekatwa.
Ningekatwa. Kwa hiyo sasa ilipofikia sasa Amana wakafanya pale, wakapambana, pesa zilikuwa zimeisha. Ikabidi marafiki zangu Kisutu, Vingunguti wakachanga pesa nyingi, yani zikawa zinachangwa marafiki ambao wa hali ya kawaida ambao wananijua katika maisha yangu. Wakachanga zile pesa ndo nikahudumiwa hudumiwa, ikashindikana pale Amana. Nikachukuliwa transfer wapi? Muhimbili. Kufika Muhimbili nikapata kitanda nikalazwa. Kulazwa nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili siwezi kutembea. Nikasikia sauti,
Ukiwa wapi?
niko Kibasila nimelazwa Muhimbili.
Unasubiri kukatwa miguu.
Na bado hapo wanapiga check up kwanza. Kabla sijakatwa pale. Wanapambana na wao wajue tatizo nini. Kapima HIV sina. Kila kitu sina. Wana saratani sasa ndo tunapokwendea sasa.
Saratani.
Imekwenda Ikabidi wakate nyama wakapeleka, wakaenda kuotesha.
Nyama.
Kuja hapa ina saratani ya sakoma ya ngozi ile. Lakini huku kuna sauti inaniambia mimi Yesu nimekuita kwa jina langu, nataka unitumikie.
Wakati huo unaitwa nani?
Mimi niko naitwa Ramadhani kwa upande wa huko, lakini langu
Okay. Wakati hiyo sauti inakuja, ilikuwa inakuita na jina gani?
yani ilikuwa inaniita wewe mtu, yani wewe mtu, nimekuita kwa jina langu, nataka unitumikie mimi Yesu Kristo, ndio nitaiponya hiyo miguu na kwenda kukufanya kuwa mchungaji mkubwa. Huyu nini? Mimi sielewi mambo haya. Naendelea na dua zangu za Kiislamu. Jioni yake tena mtu anakuja usiku kwenye ndoto, bwana, mimi Yesu Kristo nataka unitumikie na mimi ndo nitaiponya hiyo miguu. Mimi sijui. Akarudia siku ya tatu, akarudia hivi. Basi wakakata nyama wakapeleka maabara kuotesha, ile ikaja ikatokea wanasema na saratani ya sakoma. Tiba zake wapi? Ocean Road. Nikapelekwa Ocean Road nikalazwa. Nikapambana, wakapiga mionzi wapi? Piga mionzi, funza wanazidi kutoka. Piga mionzi, funza wanatoka.
Funza wanatoka wapi?
Funza vidondoni huko kote funza alikuwa hapo. Zinatembea kabisa nje hapo.
Zinatembea kabisa.
Yaani vilikuwa vinamwagika yani mpaka nalia yani. Kwa daktari akanambia tu tia saini, akanipa
Lakini wakati huo bado ulikuwa unatembea kidogo kidogo.
nilikuwa natembea kidogo lakini funza yani natembea ile taratibu sana. Akanambia unaona, na mguu wa kulia ndio ulikuwa mbaya zaidi. Anambia tia saini ukatwe upumzike.
Ukatwe miguu yote miwili.
Ukate miguu yote miwili. Kuna maisha baada ya. Anavomalizia vile tu nasikia sauti kama ungurumo wa gari. Mimi Yesu, na hakuna mguu ukatwa hata mmoja. Rudi nyumbani hapo, ondoka, mimi ndo nitaitibu hiyo miguu, nitaiponya mimi. Akarudia mara tatu, nikamwambia daktari, na daktari bahati nzuri alikuwa ameokoka, anaitwa Helen. Akanambia mwanamke, akanambia kweli Yesu anaweza, basi chukua na funza wangu vile.
Mwanamke.
Kachukuliwa mabegi na nini, nikarudi nyumbani.
Nyumbani sasa hapo ulirudi Tabora, Singida au ulienda wapi?
Sasa ndo nikarudi hapa.
Ukaja hapa. Kipindi hicho ndo hakuna hata ili bati.
Hakuna hata bahati hapo, ndo nikahamia tu.
Sasa ulikaaje hapa wakati kulikuwa mna bati?
Sasa imekwenda baadaye sasa nikapata msaada, yani kuna watu waliamua kujitolea, marafiki zangu wa kawaida ndo wakanipigia kibati cha sehemu moja.
Lakini wakati umekuja ile ndo umetoka hospitali sasa. Ndo umekuja hapa. Kulikuwa hakuna bati, pako wazi.
Kulikuwa tayari msaada nishapata wakati niko hospitali, yani msaada ushafanyika. Walikuwa wamesikia. Kwa hiyo nikafikia hapa, lakini cha kushangaza hiyo nyumba ya jirani hapo kuna manesi walikuwa wamepanga nyumba ya jirani hapo napokaa mimi hapo nyuma. Wakawa wanakuja kunihudumia.
Kwa kusafisha vidonda.
Wanakata nyama zilizooza, maana funza wote wanamwagika wapo.
Funza.
Wanamwagika funza, wanamwagika funza. Lakini hapo sasa baada ya kuja nyumbani sasa ndo ikawa amezidi sasa huyo mtu Yesu tena ndo akawa amezidi sasa.
Anakuja wakati kila wakati.
Nimelala yani ndo anazidi anajidhihirisha kabisa kwamba ni mimi, hakuna mguu unaokatwa na utakufa.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Hiyo ilikuwa mwaka 2015.
2015, ambapo leo ni 2019.
15. 19.
Baadaye ikawaje?
Basi kawaida huyu Yesu alivyo taratibu zake, akatafuta mchungaji aliyomwandaa yeye, akamleta, akaniingiza katika maono, akanibatiza, akanibadilisha, nikaitwa Victor.
Ukaitwa nani? Na huyo mchungaji alikuja hapa akakwambia ametokea wapi?
Yeye alikuwa Manzese anakula chakula, anaambiwa nenda Chanika ukanitumikie. Sauti zimekuja mara tatu. Nenda Chanika ukanitumikie, nenda Chanika, kuna mtu nataka nikakuunganishe naye. Kwa hiyo sasa ameondoka naye, alikuwa huku naye kafika tu hivyo, ikabidi afikie sehemu kwa ndugu zake. Lakini sasa kizuri zaidi au kibaya zaidi, mwanamke alivyonikimbia, mwanamke naye alivyokimbia sasa, baadaye alivyoenda huko akawaza kurudi kunirudia mume wake. Sasa kumbe ndo ananichukua ananipeleka kwenye kusudi. Akaja akanihamisha hapa, akachukua na godoro langu akanipakiza kwenye pikipiki, akanipeleka huko alipokuwa anakaa. Kumbe ndo kuna mchungaji kule. Mchungaji anaambiwa bwana, kuna mtu yuko nje, yupo unaletewa leo, huyo ndo nimekuletea mimi, nataka umpitishe, umuonyeshe njia.
Kwa hiyo mke wako alivyokuchukua akakupeleka kule.
Akanipeleka kule. Lakini nilipokutana tu na ule mchungaji, yule mwanamke akanifukuza, mke wangu, ondoka nenda kwako. Kumbe sasa baadaye sasa baada ya kuja kufunua, yani kuna Mungu kunionyesha, kumbe na mwanamke yule alikuwa anahusika pia katika masuala ya vidonda. Baada ya kujenga hivi akawa ametamani nyumba. Kwa anataka kuniua.
Yaani yeye alikuwa anataka kukua.
Anataka kuniua kwenye vidonda naye muhusika.
Kwa hiyo sasa alivyonipeleka kule alijua yeye ndio shughuli anaenda kuimaliza kabisa. Lakini kumbe ndio kuna msaada kule. Nilipokutana na mchungaji, mchungaji alivyofanya maombi tu. Siku ya kwanza maka nilipofika siku ya kwanza, wachawi walinitoa nje. Wakataka kumalizia, yani wataka kunimalizia.
Walikutoaje?
Wanatoa siki miujiza. Walinitoa kanitoa nje, wanakutana wakataka kumaliza, wanashindwa, wanashangaa Mtu mzima unabebwa.
Kiwiliwili au mtu mzima?
Charm and Glow Herbal Facial Kit ni bidhaa ya urembo inayotengenezwa na vimelea asilia. Unataka kuifanya ngozi yako ya uso kuwa imara na yenye mvuto? Charm and Glow Herbal Facial Kit ndio jibu lako. Tumia bidhaa ya urembo ya Charm Glow kwa kutengeneza, kuimarisha na kuitunza ngozi ya uso wako. Charm Glow ni rahisi kuitumia, ina hatua 5 tu. Hatua ya kwanza ni cleanser, kuondoa taka zilizopo ndani ya vijitundu vya ngozi ya uso wako. Hatua ya pili, scrub, hufanya ngozi yako kuwa na afya na nyororo. Hatua ya tatu, massage cream, huboresha muonekano wa ngozi yako. Hatua ya nne, facial pack au maski, hukazisha na kuimarisha ngozi ya uso wako. Hatua ya tano, Rejuvenate and Finance Cream, inasaidia kuimarisha makunyanzi na kuamsha ngozi yako na kuifanya yenye afya. Kati ya hatua 5, hatua namba 1, namba 3 na namba 5 unaweza kutumia kila siku. Bidhaa hii imepitishwa na Tanzania Food Drug Authority TFDA.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon nje ya urembo. Amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Tulikutana na watoto wetu wazuri ambao wanalelewa chini ya Nitetee Foundation wakiwa kwenye kituo chetu cha kulelea watoto cha Nifo Hope Center. Hawa ni watoto wazuri ambao tumekuwa tukiwalea, tukiwashirikiana nanyi ambao mmekuwa mkisikia sauti zetu, mkiwa mnaona clip zetu kupitia mitandao ya kijamii, kupitia YouTube channel ambao tunawaleta kwenu, kupitia WhatsApp ambazo tumekuwa tukiweka clip zao kuomba msaada wa hapa na pale, na wao hawako nyuma. Wako mbele kuliombea taifa letu, kuombea wazazi wao na kuombea wale wote ambao wamekuwa wakijitolea kushirikiana nasi kuhakikisha watoto hawa wanapata lishe, wanapata nguo na wanapata elimu kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Tukiwa tunawashukuru wale wote ambao wamekuwa wakija kwenye kituo chetu cha kulelea watoto, wakiwa wanawaletea chochote wanachokipata kuhakikisha watoto hawa wanaendelea kupata malezi mema. Mimi kama mkurugenzi wa Nitetee Foundation ninawashukuru sana kwa kila ambacho mmekuwa mkikifanya kwa watoto wetu wanaoishi chini ya Nitetee Foundation. Mimi ni msimulizi na mwandaaji wa makala hii, Dr. Flora Lauwo.
Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Mayatima wasona baba wala mama, ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea.